Pengine ndiye kiumbe maarufu zaidi hapa nchini na huenda ndiye mnyama anayetumia fedha nyingi zaidi katika matunzo yake. Huyu ni faru aliyepewa jina la Fausta ambaye umri wake ni miaka 54. Faru huyu anapatikana eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, eneo ambalo ni moja ya maajabu saba ya asili barani Afrika na moja ya maeneo ya urithi wa dunia yanayotambuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Sayansi na Utamaduni, UNESCO. Matunzo ya Faru Fausta ambayo yamekuwa gumzo yanafikia kiasi cha shilingi milioni 64 kwa mwezi wa kwanza alipoanza kuhifadhiwa katika banda maalum, ambapo hata hivyo sasa yameanza kupungua kutokana na kukamilika kwa banda maalum alilojengewa. MCL Digital ilifika katika hifadhi hiyo kutaka kujua zaidi kuhusu faru huyo, ambapo tulikutana na naibu mhifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro anayeshughulikia maendeleo ya jamii na utalii, Dr. Marius Msuha, na alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza niseme kwamba faru huyu hatumii milioni 64 kwa mwezi. Faru huyu anatumia milioni 1,445,000 kwa mwezi, ikiwa ni gharama ya chakula pamoja na dawa kwa ajili ya matibabu. Anatumia miwa pamoja na majani ambayo tunaita msimu. Hii ni kuhakikisha kwamba kwa sababu kwa sasa hawezi kwenda kujitafutia malisho kutokana na uoni hafifu, lakini vile vile kutokana na kuwa na vidonda, tumemweka hapa ili aweze kupata matibabu. Sasa kwa vile hawezi kwenda kupata malisho, tumeona ni vyema sasa tutafute namna ya kuweza kuhakikisha kwamba anapata chakula, na chakula tunachompa ni kile ambacho kinamletea virutubisho vya kutosha, ili kusudi pamoja na yale matibabu anayoyapata afya yake iweze kuimarika kwa haraka zaidi. Na tumeona hivi karibuni amekuwa na maendeleo ya haraka sana katika maana ya kupona vile vidonda.
Anasema kwa kawaida faru mweusi duniani tafiti zinaonyesha umri wao wa kuishi ni kati ya miaka 35 hadi 38, lakini Faru Fausta ana miaka 54, jambo ambalo ni la ajabu.
Upekee wake ni kwamba faru huyu ni wa kipekee kwa maana ya kwamba ana umri wa miaka 52, jambo ambalo si kawaida. Katika hali ya kawaida faru anaishi kati ya miaka 35 mpaka 38. Na naweza nikasema kwamba ni rekodi ya kipekee kuweza kuona kwamba faru katika mazingira yake ya kawaida ameweza kufikisha umri huu wa miaka 52. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kipekee, ni kitu ambacho ni cha kipekee. Lakini kwetu sisi ni kipekee kutokana na kwamba tunaamini faru huyu amekuwa na mchango mkubwa sana katika swala zima la utalii katika eneo hili la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa maana kwamba moja kati ya vivutio vikuu vya utalii ni pamoja na watu kupenda kuona faru. Kwa hiyo tungependa kuona kwamba maisha ya faru huyu yanaendelea kuwepo. Katika Afrika hatujawahi kupata taarifa hizi za uwepo wa faru ambaye sina uhakika na maeneo mengine nje ya Afrika, lakini angalau kwa Afrika hatujawahi kuona rekodi kama hii. Kwa hiyo ni jambo kimsingi la kujivunia kwamba Tanzania tuna faru ambaye amefikisha umri wa miaka 52 tofauti na maeneo mengine yote duniani. Kwa hiyo nadhani kama nchi, kama mamlaka, tuna haja ya kuhakikisha kwamba faru huyu anaendelea kutunzwa, faru huyu afya yake inaimarika.